Binafsi ninayeongea naitwa Caroline Dominic Makemo na Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Niko katika kituo cha Kisero Help Children Center. Ni kituo ambacho kinahusika na kutoa elimu na malezi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Yaani hapa tuna watoto yatima, tuna watoto wenye mazingira magumu na wale wenye ulemavu wa ngozi. Watoto hawa tunawalea mahali hapa. Vile vile katika kituo chetu tunawapa watoto hawa elimu ya shule, elimu ya kimwili na hata ya kiroho pia. Binafsi natoa shukrani sana kwa kuweza kufika mahali hapa, na wageni wetu wamekuja hapa kwa ajili ya kutuangalia na kutusaidia kuona changamoto zetu. Na shukrani hizi namba moja kwa moja zifike kwa katibu wao ambao katibu ameambatana nao kuja mahali hapa. Katibu, Mungu akubariki kwa kufika mahali hapa. Na baada ya kusema hayo, ninapenda kuwaeleza mnaotusikia na mnaotuangalia wananchi wenzetu, hapa katika kituo tunayo mambo mengi ambayo yanatukabili. Kwanza kuna mtoto anaitwa Agnes Elias. Agnes Elias ni mtoto ambaye nilimpata katika mazingira tu ya kukutana naye njiani, mimi nikiwa natembea natoka kanisani. Nimekutana naye na bibi yake, ni jua linawaka sana, Agnes anahangaika na kutembea, anatembea kwa shida sana. Moyo uliniuma, nikamsimamisha bibi, nikaongea naye, nikamsalimia, nikamuuliza kuhusu Agnes. Akanieleza, nikamwambia nataka nimchukue Agnes. Bibi akaniambia haina shida, njoo mchukue. Basi sikuacha hivi hivi, nikawapa boda, nikatoa shilingi 1000, boda akawapeleka nyumbani. Baada ya siku 3 nikamfuata Agnes kwao. Nikamchukua, nikaja naye mahali hapa. Lakini nilitamani sana kujua kwamba kwa nini Agnes amepata ulemavu huu. Ndipo nilipoelezwa kwamba Agnes alizaliwa akiwa na matege, na miezi alipokuwa na mwaka mmoja mama yake akampeleka kwenda kumnyoosha miguu yake. Na alipofika CCBRT akawekewa vyuma. Na vile vyuma kabla ya miezi 6 kutolewa, mamake Agnes akafariki. Hivyo Agnes akapata changamoto ya kutolewa vyuma, kwani bibi yake ana mazingira magumu sana ya maisha. Basi ndipo nilipomchukua Agnes nikaja naye hapa, namshukuru Mungu. Nikaenda kwa mwenyekiti wangu wa kijiji, nikaongea na mwenyekiti, nikamueleza kuhusu hali ya Agnes. Akaniambia basi naomba mchukue clip alafu nitumie ili tutafute namna gani naweza kupata support. Ndipo nilipomtumia clip ile, akatuma na yeye pia mtandaoni, tukampata katibu wetu hapa. Katibu alipopata picha moja kwa moja naye akaumizwa na ile hali, hakuweza kuthubutu kupoteza muda, naye akairusha kwa wadau mbalimbali. Tukapata msamaria mwema mmoja ambaye aliguswa na Agnes, alikuja na katibu hapa kwetu siku ya tarehe 25, akaja kumchukua Agnes kwa kumpeleka kwenye matibabu. Kiukweli namshukuru Mungu, walipompeleka Agnes CCBRT walinipa taarifa siku ya Jumatatu Agnes yuko CCBRT, nami kama mlezi sikuweza kurudisha moyo nyuma, nikaambia niko tayari kuja kukaa naye. Nikaenda kukaa na Agnes CCBRT pale mpaka alipofanyiwa matibabu ya operation wake, mpaka hapo alipofikia tumerudi naye nyumbani. Kweli Mungu ni mwema, naamini kwa kupitia maombi yenu mnaotusikiliza, Agnes atatembea na atakuwa mzima kama watoto wengine. Na vile vile katika kituo, changamoto sio Agnes tu, tuna changamoto nyingi, na nina watoto wawili ambao hawa watoto ni walemavu. Mmoja hana miguu kabisa, na yule mtoto kihistory babaye alimkimbia mama. Ina maana baba alivyoona ile hali, mtoto ana siku 2, baba akakimbia, akauza nyumba, akauza mashamba, akauza mazao. Mama akabaki hana kitu cha kuweza kumsaidia mtoto huyu, na mtoni wa kubebwa tu. Ikabidi mama sasa naye akashindwa afanyeje. Naona ile hali ikampelekea kumpa stroke mama. Kwa hiyo mama afya yake sio nzuri sana. Hiyo ndio imenigusa mimi kwamba niokoe uhai wa huyo mtoto kwa kukaa naye kituoni naye atimize ndoto yake, kwa sababu ulemavu sio mwisho wa kukatisha ndoto ya mtoto. Basi mtoto niko naye na kanae hapa, lakini vile vile kuna mtoto mwingine ni mlemavu afu pia ni bubu, hawezi kuongea. Mtoto huyu katika kijiji changu nadhani anajulikana na hata na viongozi, kwa sababu baba yake ni mlevi, mama yake alimkimbia baba. Kwa hiyo baba Nahisi kwa kupelekea zile stress za kukimbiwa, baba akaingia kwenye pombe. Basi unakuta anashinda na huyu mtoto, yuko na kakake, wako watoto wawili, mtu na kakake. Baba yao anashinda nao kwenye pombe huko mpaka bai saa 8, saa 7 ndio anarudi nao nyumbani. Sasa kwa kweli tu mimi niliumia baada ya kukutana nao siku moja, baba nakokota, mimi narudi kwenye shughuli zangu. Basi nikashawishika tu kumwambia yule baba, huyu mtoto mbona unatembea naye? Baba akanipa maelezo, lakini kesho yake nikarudi nikamwambia baba, huyu mtoto na mimi nahitaji kukusaidia. Je, mdogo wake anasoma? Akaniambia hapana, hasomi. Kwa nini? Sina hela kumpelekea shule. Nikagundua kutokana na ile hali ya kukaa kilabuni, uwezo hata kumpeleka mtoto shule hana. Basi nikamchukua na yule nikacombine pamoja, kwa sababu yule ni bubu, sisi hatumuelewi, mdogo wake anamuelewa. Ikabidi nimchukue ili kutusaidia kuweza kukaa naye vizuri. Basi yule mtoto niko naye hapa, lakini naye ana uhitaji mkubwa sana, kwa maana kama walemavu unajua anakuwa na treatment zao. Mimi kituoni nipo na wale watoto wengine pia, na uwezo wa kufanya treatment kamiliki uwezo sina. Hivyo basi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mnaotusikiliza, wenye mapenzi mema, kwa hali na mali, kadri Mungu atakavyowasaidia, hata kwa mavazi, hata kwa chakula, hata kivyo vyote, tunaomba mtusaidie ili tuweze kutimiza ndoto za watoto hawa. Tunao watoto takribani 32 ambao wako ndani ya kituo, wana uhitaji, wanatakiwa wale, waoge, walale, wavae, watimize haki zote za msingi za kibinadamu. Peke yangu siwezi, lakini natumai mtakapotusikiliza mtawiwa kutusaidia kadri Mungu atakavyowaongoza. Ndio.
Namna gani sasa ambaye amekusikia na akaguswa anaweza kuwasaidia?
Amina. Ambaye ataguswa na kuweza kutusaidia, nadhani kiurahisi sana, simu ni mawasiliano rahisi sana kwetu. Na mawasiliano yangu kwa line ya Tigo, namba yangu ni 0654 278 273. Hiyo ni kwa wale wanaotumia Tigo, lakini kwa wale wanaotumia namba ya Airtel watatumia 0784 97 18 19. Naomba watumie hizo namba kwa urahisi sana, watanipata.